Imeonyeshwa ile mnaita nini, aliita ni braille computer, si ndio? Sasa braille computer imekuja badala ya vile vingine tulivyokuwa tunavitumia ambavyo ni manual. Unaona inatenda maajabu, inaleta mabadiliko makubwa, lakini tutazipata zitaenea kwa kasi kiasi gani, sina uhakika. Na kama tulishindwa kuiga vya mwanzo, je, hii tutaizalisha? Nayo hiyo pia ni ya kufikirisha kwamba teknolojia zinabadilika, lakini huenda sisi tusinufaike sana kwa sababu si wazalishaji, ni watu wa kutegemea kutoka nje. Kwa hiyo katika maana hiyo ni kwamba teknolojia ilipashwa iwe imetupeleka katika mazingira ya aina hiyo ambayo yangeweza kufanya kila mmoja katika hali yake aweze kujikuta kwamba teknolojia imembeba, anaweza akafanya kila anachoweza kukifanya, iwe ni kwenye aina yoyote ya ulemavu au katika hali yoyote, awe mgonjwa, awe mzee, awe mtoto, kila mtu ni lazima awe amebebwa. Kwa hiyo utakuta kama ni magari lazima aweze kuyaendesha mtu yeyote. Kama ni msaada unaweza kuwa ni wa binadamu au hata wa mnyama. Kama ni hizi nani mitandao inambebaje mtu? Majengo yetu yanatubebaje? Usafiri wetu unatubebaje? Hata alama zinazowekwa zinazingatiaje kila mtu kuweza kuzipata? Kwa hiyo na mawasiliano yenyewe ni lazima yawe kwenye kitu kinachoitwa alternative formats, kwamba kwa kadri unavyoweka tangazo uliweke katika mazingira ambayo kila mmoja anaweza kulisoma na kupata ujumbe ule hata bila kuhitaji msaada wa mtu mwingine.
Teknolojia katika habari na mawasiliano kwa jamii ya watu wenye ulemavu imeleta mabadiliko makubwa sana. Ukiangalia teknolojia mpya imewawezesha watu wenye ulemavu kupata habari mbalimbali, kwa mfano habari za kisiasa, matukio mbalimbali ambayo yanaendelea nchini. Kipindi cha zamani palikuwa pana matumizi ya redio. Kwa wakalimani, viziwi kupata zile habari ilikuwa ni ngumu, lakini tunaona hivi leo kuna internet inawasaidia namna gani viziwi wanaweza kuwasiliana wenyewe wenyewe au kupata habari zao kwa kupitia wakalimani, kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Vile vile kupitia teknolojia imeweza kuwasaidia viziwi. Leo hii kiziwi wa Musoma na kiziwi wa Dar es Salaam wanaweza kuwasiliana kwa kupitia video call, video call ya WhatsApp. Kwa hiyo tunaweza kuwasiliana, kufanya mikutano, kufanya kazi kwa pamoja vizuri. Tunafungua magrupu ya WhatsApp, tunaunda makundi ambayo tunajadili masuala yetu ya watu wenye ulemavu na kuyatatua humohumo. Kwa ujumla teknolojia imesaidia kiwango kikubwa kuweza kwanza kurahisisha muda, kutunza muda, lakini pia kuondoa gharama. Mtu kutoka safari moja kwenda nyingine imepunguza gharama. Pia kuna taarifa mbalimbali au dokumenti mbalimbali ambazo mtu mwenye ulemavu anaweza ku access. Kwa mfano watu wasioona ukiwawekea katika hali ya PDF wanaweza kusoma kwenye WhatsApp. Vile vile kuna hivi sasa tunaona kuna filamu nyingi ambazo wanazingatia matumizi, wanaweka caption. Kwa hiyo kiziwi akiwa anafuatilia ile filamu anaweza kuelewa, au kuna taarifa ya habari na yale maneno yanakuwa zile captions zinapita, kwa kiziwi inamrahisishia kuelewa. Pia mitandao Imetusaidia kujenga connection. Sisi viziwi tulikuwa kipindi cha nyuma tulikuwa dunia ya tatu, yani hatujui kile kinachoendelea. Kwa hiyo hii mitandao imetusaidia kutengeneza connection na kuweza wadau mbalimbali kutuona na kuweza kusapoti kazi zetu. Vile vile teknolojia imeweza kutusaidia kutangaza bidhaa zetu mbalimbali. Kwa mfano sisi Fuavita tunatengeneza bidhaa mbalimbali, tunatengeneza peanut butter, tunatengeneza wine. Kwa hii tunatumia mitandao ya kijamii kuweza kuposti. Kwa hiyo tunaweza kupata masoko na tunaweza kuuza bidhaa zetu ndani ya nchi na ndani ya nje. Tunasafirisha Kongo, Uganda. Kwa hiyo lakini pia kipindi cha nyuma tulikuwa hatuna ubunifu wa kutengeneza logo. Kwa hiyo tulijaribu sisi kuweka hiyo tatizo. Kwa hiyo kuna mdau alijitokeza akaweza kutubunia logo au lebo nzuri ambayo ingeweza kwa hiyo unaona ni jinsi gani teknolojia ambayo imeweza kutusaidia kuweza kuwanufaisha watu wenye ulemavu kwa namna moja au nyingine. Lakini pia kuna teknolojia ambayo viti mwendo vinatumia viko computerized kwamba vinaweza kufanya mjongeo kutoka sehemu moja au nyingine. Kwa hiyo vimepunguza kwa kiwango kikubwa ile shida ilivyokuwa hapo nyuma. Lakini pia kuna hizi shimesikio zimeweza kutusaidia viziwi leo wanaweza wakavaa hizi shimesikio na kuweza kufanya mawasiliano vizuri. Pia teknolojia imetusaidia kutunza dokumenti mbalimbali. Kwa mfano pia kipindi cha nyuma unaweza ukaweka dokumenti zikaungua na moto au zikamwagika maji zikamwagia zile dokumenti, kwa hiyo zikapotea. Kwa hiyo hivi sasa zinatusaidia sisi kuhifadhi dokumenti zetu kwenye sehemu salama.
Mwezi wa kwanza tulikuwa na training ya vijana kama 20 kutumia Accenture program. Hii ni program ambayo kijana ana login, anajifunza mbinu zote za utafutaji ajira, ajira za kujiajiri pamoja na ajira za kuajiriwa. Fantastic enough, tulikuwa na vijana wawili ambao ni viziwi na hawajui lugha ya alama, lakini kupitia hii Accenture program ambayo ni online, tuliwafacilitate kila kitu mpaka internet. Alipata kujifunza, akamaliza moduli zote, na wiki mbili zimepita anatoa witness kwamba ameweza kupata kazi, na anaishukuru sana ile Accenture program ambayo imemsaidia yeye. Asingeweza kupata training kwa sababu training zingine zingetegemea lugha ya alama, lakini bila utumiaji wa lugha ya alama ameweza kupata kazi. Lakini ukiangalia mazingira yanabadilika kulingana na teknolojia. Sasa hivi mtu asiyeona anaweza katumia Bolt. Self, yani independent living, anaweza katoka sehemu moja akarequest Bolt ikamfuata pale, akafika anakokwenda, maisha yakaendelea vizuri bila kuhitaji mtu wa ziada kuanza kufanyaje kumsaidia. Kwa teknolojia kwa namna moja ama nyingine ina enhance independent living. Leo hii tuna wakalimani, lakini kiziwi anaweza akasema kwamba na download application ya transcription, akaweka hapa, mimi nazungumza hapa, inamtafsiria kila kitu kwa lugha anayoitaka, akapata mawasiliano yote na akaweza kuchangia katika mada. Kwa hii ni fursa ambayo watu wenye ulemavu tunaiona katika kuhakikisha kwamba tunajikwamua katika kutoka katika hali ya chini kwenda hali ya juu zaidi. Lakini tunaangalia wote ni mashahidi. Wakati tunaingia hapa entry kwenye hii venue, unapewa badge ya kwako, hauna haja ya kuandika jina, kusaini na kadhalika. Hii ni very good kwa mtu ambaye ana ulemavu, especially labda hana mikono. Kuna watu wengine hawana mikono, labda hapa hawapo, asingeweza kupata shida, angeweza kupata shida ya kuandika. Kuna mtu asiyeona angeweza kutafuta msaada wa kuandikiwa, kutia sign, lakini wanakuambia shika hiyo budget tuna scan tu, kila kitu kimekwisha. Kwa hiyo unaona kwamba teknolojia inatutoa katika sehemu moja kwenda nyingine. Na kwa kurahisisha tu ni kwamba Kijana mwenye ulemavu yeyote yule, kama ana access na technology na ana digital literacy, fursa alizonazo katika maisha yake hakuna tofauti kabisa na kijana mwingine ambaye hana ulemavu. Otherwise, fursa atakazozikwepa ni zile ambazo zinahitaji manual work, labda kuendesha bodaboda, kufyatua tofali, of which sio kazi ambazo vijana siku hizi wanazikimbilia. Sasa hivi vijana wengi wanakimbilia intellectual work ambazo zote zinategemea akili, teknolojia na elimu. Na tunapozungumzia akili, nisije nikatafsiriwa vibaya, tunao vijana wengi wenye ulemavu wa akili, wenye ulemavu wa afya ya akili. Ukiwapatia access to technology wanafanya kazi vizuri sana. Sisi kama Yodo tuna kijana mmoja ana ulemavu wa akili tena mkubwa, lakini ndiye IT wetu, ndiye anayetutengenezea website, ndiye anaye upload document zote kwenye website, Instagram, Twitter, Facebook. Ukitutembelea tu utaona ni yeye. Lakini alitutengenezea website ambayo donors anaingia mle anatutafuta yeye mwenyewe na kuja kumwambia kwamba hii website imetengenezwa na mtu huyu hapa, anakuja kushangaa. Lakini huyo ni mtu ambaye kwa nature ya kazi kumtoa nyumbani kila siku kumleta ofisini, tumesema hapana. With the technology you can work anywhere. Haina haja ya kuja ofisini kila siku. Sisi tutakuwa tunakutumia maelekezo kwenye email, unafanya hiki, unafanya hiki na kazi zinaendelea, na anapata income, Yodo tunanufaika na jamii nzima ambayo tunaihudumia inanufaika. Kwa mantiki hiyo nataka kusema kwamba tukiwa na vijana au watu wenye ulemavu, kitu mkombozi tu wa kumpatia ni kupata elimu pamoja na vifaa kwa ajili ya teknolojia na elimu ya teknolojia, ili aweze kufanya kazi vizuri, asije akaonekana ni burden katika familia. Kumbe anaweza kuwa ni mtu ambaye anaweza kaisaidia familia na akaikomboa katika masuala mbalimbali.
Teknolojia hii inayoongelewa huwezi kuitenganisha na kompyuta. Matumizi ya kompyuta katika swala la teknolojia hayakwepeki na si anasa hata kidogo. Na hayo mafanikio na shuhuda ulizozitoa ni matokeo ya kompyuta na devices nyingine zinazoambatana na vitu kama hivyo. Lakini mpaka sasa hivi elimu ya kompyuta au matumizi ya kompyuta hususan kwa watu wasioona inatolewa na wizara mbili: Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na TAMISEMI, na wanatoa mafunzo kwa walimu wa sekondari wasioona na shule za msingi. Kwa wasioona walioko masomoni ni wale walioko vyuoni, lakini wasioona sio walio katika kada hiyo tu. Kuna maafisa ustawi wa jamii, kuna wajasiriamali, kuna mafundi na kadhalika na kadhalika, wote hawaoni. Nataka kukuuliza wewe wa Youth Disabilities nini Organization, unalisukumaje sasa hili kwa kuzingatia kwamba haya mafunzo ninayoyaeleza ndiyo msingi wa teknolojia yenyewe?
Organization.
Hawa ambao hawako kwenye kada ya elimu wanafikiwaje? Na wewe kama Youth Disabilities Organization unalisukumaje hili ili wasioona wote waweze kufikiwa na taaluma hii?
Swala la watu wenye ulemavu ni pana na watu wenye ulemavu ni idadi kubwa. Kwa maana hiyo inahitaji nguvu za pamoja, kwamba taasisi za kiraia, serikali, wote kama tungeona swala hili la kuhudumia watu wenye ulemavu kwa jicho moja, alafu tukaunganisha nguvu, inawezekana tungeweza kusogea kwa karibu zaidi, kwa haraka zaidi kuliko kufanya kila mmoja kwa peke yake. Inawezekana tukatumia muda mrefu na matokeo yasiwanufaishe watu wote.
Mimi nawaambia kwamba mwajumuishe watu wenye ulemavu. Unapoandaa kitu chochote, kumbuka kwamba watu wenye ulemavu wapo, muyakumbuke mahitaji yao. Sio mdau yuko tayari kumlipa MC hela nono, lakini kumlipa mkalimani hela kidogo tu inakuwa shida. Tafakari hilo.